Xavier Daudi, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Nimekuja kushuhudia michezo inayoendelea hapa Iringa ya Shimiwi. Michezo ambayo sisi katika utumishi wa umma tunaamini kwamba ni miongoni mwa maeneo ambayo inabidi tuyaimarishe kwa sababu ni pati ya kazi. Kwa hiyo watumishi wamekuja kwenye michezo, lakini ni moja ya eneo la kazi, lakini kubwa tunawashawishi sana watumishi washiriki michezo hii, na tunatoa vile vile wito kwa waajiri waruhusu watumishi wao waje washiriki katika michezo hii, sababu michezo ni afya, michezo ni uchumi, lakini inawafanya sana watumishi waweze kufahamiana na kushirikiana. Naamini wakishatoka hapa wanaimarisha afya zao, lakini vile vile tunaboresha vile vile hata utendaji kazi katika utumishi wa umma. Wakishatoka hapa watakuwa na afya njema, na wanaporudi makazini, mimi naamini watafanya kazi tofauti sana na ufanya katika mazingira ya kawaida. Ukiangalia hapa watumishi wengi ambao wanaingia viwanjani wanacheza, kwa kweli afya zao zimeimarika sana. Na niseme tu kwamba michezo ni mizuri kwa sababu utakuta hawa hata magonjwa madogo madogo sio rahisi sana kuwanyemelea, wanakuwa na afya njema. Lakini naamini sana tunapozungumzia utumishi wa umma, hawa wana uwezo sana. Mtu aliye Mbeya akafahamiana na mtu wa Mtwara, aliye Rukwa akafahamiana na mtu wa Sumbawanga. Kwa hiyo hata wizara na wizara, na wanapotoka hapa ni rahisi sana kushirikiana. Lakini tunachotoa wito kwamba washirikiane, waimarishe umoja wao, lakini tukumbuke kwamba wako hapa kwa ajili ya wananchi tunaowahudumia. Kwa hiyo tuko hapa tukumbuke kwamba wateja wetu au wananchi wetu tunaowahudumia ndio kipaumbele. Na tuko hapa tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa ngazi za juu wanazungumzia sasa tuimarishe michezo. Tuimarishe michezo kwa sababu watumishi wa umma wakiwa na afya njema tutapunguza sana bajeti za kuwatibu. Kwa hiyo hapa naamini kabisa tunapunguza gharama za kuwatibu watumishi ambao wasingeshiriki michezo pengine wangekuwa wagonjwa. Kwa hiyo tunatoa wito waajiri wote tuzidi kuwaruhusu watumishi wetu washiriki michezo hii na iongezwe hamasa zaidi ili iweze kuwa na mvuto. Naamini hapa ndio fursa pengine kubwa ambayo hata taasisi nyingine za michezo zinaweza kupata wachezaji wazuri sana kupitia fursa za namna hii. Kwa hiyo nawashukuru sana na nimefurahi sana kuja hapa leo na nimefurahi kwa kweli. Kuna kitu natoa wito kwa waajiri wote katika utumishi wa umma watenge budget, sababu ni maelekezo ya serikali. Watenge budget ili watumishi wote wa taasisi za umma waweze kushiriki mashindano haya. Na ni maelekezo wala sio hiari ya watumishi. Kwa hiyo hilo ni jambo la lazima, watenge budget kila mwaka ili watumishi waweze kushiriki. Na ningetamani sana kuona kwamba wale ambao hawajaruhusu watumishi wao safari hii, mwaka ujao wawaruhusu waweze kushiriki.